Maisha yako kwamba nilivyokuwa na hapa nilipo ni tofauti. Jiulize, maombi yamekwenda wapi kwako? Kufunga kumekwenda wapi kwako? Ibada imeenda wapi kwako? Hali inayozidi kuondoka ndivyo baridi inavyozidi kuingia kwako. Unabakiza kikombe, Mkristo, MTAG, mlokole, lakini ule uhalisia umetoka. Tuamke upya ili kumtafuta Bwana, moto ukae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusibakize masinagogi, makanisa. Ukiingia kanisani, kanisa safi, lakini ndani yako wewe kama wewe ni mbovu. Hiyo haitakiwi. Lazima tujue kwamba kumtafuta Bwana pale ndipo tutakaa na moto wa kutosha ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kumtafuta Bwana. Moja, thamani yako inaongezeka. Thamani yako inaongezeka. Thamani yako inaongezeka. Thamani yako inaongezeka. Faida ya kwanza, unapomtafuta Bwana aliye Bwana wa moto, Bwana mwenye moto, thamani yako inaongezeka. Nasema mchungaji, unaongea nini? Wakati nashika kikombe kimara ya kwanza, kila mtu aliona cha kawaida, lakini tulipoingiza maji kikaondoka ule weusi, thamani yake imepanda. Jamani, amena. Na dukani shilingi 2000, kienda kiwandani wa kidesign 25,000. Thamani imeongezeka. Kukitoa katika hali ya uhalisia kwenda katika hali ya matengenezo mengine, thamani imepanda. 2000 mpaka 25,000 sasa mpaka nakinunua. Kwa nini? Kwa sababu thamani yake imeongezeka. Kuna vitu umeviweka, kuna vitu umekipandisha thamani. Wapendwa, unapogeuzwa na Bwana, thamani yako inapanda. Pepo hakusogelei, virahana vya kiukoukoo havisogei, roho za kipepo pepo hazipo kwako, kusumbuliwa hakuji tena, maana thamani yako inakuwa imepanda. Unapomtafuta Bwana, Bwana akawa na wewe, Yesu akawa na wewe, la kwanza naongeza thamani yako. Jamani, amina. Toka pamoja wateule wa Bwana. Ukipita mahali pepo anajua kapita mlokole, wanaondoka wenyewe, vifungo vinaondoka vyenyewe, thamani yako inakuwa ya ubora. Ninapomalizia jioni ya leo, dakika zilizobaki, hakikisha unachochea moto. Chochea moto vya kutosha, chochea viwango vya kutosha. Vichochezi ni vingi sana vya kufanya ukae katika hali iliyogeuzwa, ile hali ya ubora, ile hali ya kiwango, ile hali ya juu ambayo inavutia, yenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako inageuzwa unapoamua kumtafuta Bwana, thamani yako inaongezeka. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Tuingie kwenye maombi kwa dakika zilizobaki. Tunazo dakika chache sana. Tunazo dakika chache sana. Bwana Yesu asifiwe. Nyewe wapendwa, Mungu anisaidie. Tunazo dakika chache sana. Ndio tumeanza leo.
Kesho tunaendelea. Na hata tunapoingia kwenye maombi, tunapoanza kuomba, unaweza ukajielewa wewe mwenyewe kile kiwango cha kuwa na kiu na maombi hakipo. Unasimama ili mradi tunaanza kuomba, lakini chemichemi ya ndani ile haipo. Hizo ni dalili mojawapo za kwenda kwenye weusi, kwenda kwenye kupoa. Maombi sio kipawa. Kila mmoja una uwezo wa kuomba. Kila mmoja una uwezo wa kumtafuta Bwana. Unaweza ukaigiza kuhubiri, unaweza ukaigiza kuimba, huwezi kuigiza kuomba. Sasa mchungaji unaongea nini? Hao wanaoimba praise kama hawajauka vizuri wataimba mpaka utashangaa. Na nyinyi mnaitikia. Wapiga vyombo watapiga utashangaa. Mwambie tuingie kwenye maombi. Ndani kichaka. Kongamano hili, wewe ambaye bado ndani yako unasikia hali ya kuchoka, hali ya kulegalega, weka bidii kumtafuta Bwana, urudi kwenye kiwango chako cha kwanza. Jamani, Bwana asifiwe. Wenda wako wengi walio bora na ubora na ubora na ubora mpaka unaibeba sifa ya Ubungo, lakini kuna wewe unayejielewa, ndani kumekanda, hali yako imezofika. Usibebwe na watu, hakikisha unasimama wewe kama wewe ndani, usiye kwamba hakika nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. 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 Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo niko mbele zako. Ninakuhitaji Yesu. Ninakuhitaji Yesu. Ninakuhitaji Yesu. Geuza maisha yangu. Geuza maisha yangu. Geuza maisha yangu. Hali ya kupoa iliyonikamata jioni ya leo, Ee Yesu, Ee Yesu, Ee Yesu, ninakubali kugeuzwa, ninakubali kugeuzwa. Shetani, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Nataka kiwango cha kwanza nilichokuwa nacho, kiwango cha maombi, kiwango cha wokovu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chemichemi ya ndani ya maombi iibuke upya, iibuke upya, iibuke upya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa kwa dakika chache, dakika chache sana hapa. Oh, Jehova Shama, Jehova Jire, sante Bwana kwa jioni ya leo. Kanisa lako Bwana ambalo umeliweka mahali hapa, kila mmoja namuelewa kuingia kwake na kutoka kwake, hali ya kiroho naielewa, hali ya kiroho naielewa. Moja umoja Bwana na waleta mikononi mwako. Kongamano hili Bwana liweke alama ndani yao. Kongamano hili Bwana liwasogeze, geuza maisha yao, geuza maisha yao, geuza maisha yao, geuza maisha yao.